Tunakuwa tumewapangua, si ndio hivyo? Yaani hiyo tunaonesha tu ni namna gani nyingi tunakuja sasa kuibeba dunia. Yaani Kitanzania hapa wamenishindwa, kiukweli tu iko hivyo. Kitanzania hapa wamenishindwa kwa sababu mimi tayari nimeshakuwa sasa ndiye mwenye tasnia yangu. Sasa nimekuja kushindanishwa na wazee. Unajua kawaida ya uzee, ukizeeka unarudi utoto. Sasa wewe unabaki kuwa baba. Sasa baba anashindana na mwanawe. Si maajabu haya? Akati mimi ndo natakiwa nitoe mwanga sasa nielekeze. Jamani, inatakiwa upite hapa ili uangalie. Lakini sasa nimeona ndio maana nikasema ndugu zangu, kwa sababu sisi tunachokifanya ni timu, mdomo koma, kazi inaongea. Kwa sababu siku zote mimi naamini kwamba mikwala ya kuku huwa haimtishi mchinjaji. Yaani kuku aruke arukavyo. Akifika kwenye 18 tu tunamla supu. Na ndio maana unaona kwamba watu wakioana lazima wachinje kuku. Chochote kitakachofanyika kinahusiana na sherehe lazima tuue kiumbe. Sasa sisi tunawaahidi tunakwenda kufanya sherehe. Sasa tujiulize tunaenda kuua viumbe gani? Na nimefurahi pia baada ya kuona kwamba tunaanza tarehe 16. Kuna watu watatangulia, tutaona wana play wapi, tukawapige wapi ili tuendeleze sera zao. Na siku zote mimi niwaaminishe tu, tonge la mwisho ndo linakomba mboga. Kwa hiyo tonge la mwisho ndo tunakomba mboga. Na vile vile nimefurahi kuona kwamba shilingi tunaenda kutazama kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4, alafu ni weekend. Kwa hiyo tukiachilia mbali sisi tunatazama sasa, media iliona ukubwa wa baba ikaona hawa ndio baba ambao kuna walalamikaji masingomazazi wengi. Unajua shilingi kwanza ukishindana nayo inakuwa ajabu kwenye dunia. Shilingi huwezi kushindana nayo. Yaani ukiona sijui panguso, sijui wote wanatafuta nini? Sasa shilingi ina mfano wa baba. Popote kwenye dunia utamtaja tu. Yaani ulalamike mama kangwa ni baba, utamtaja tu. Kwa sababu ukiitwa nani utaweka jina la baba mbele. Ukizika kwenye msalaba tutaweka jina la baba mbele. Sasa cha ajabu kuona watu wanashindana na baba zao. Hiyo ndio ajabu ya kwanza. Na vile vile niseme katika shilingi tumezingatia mambo mengi kimsingi. Shilingi tumezingatia kwanza asili yetu, vile vile tumezingatia ukubwa wa Kiswahili, vile vile tumezingatia sasa maana ya kioo cha jamii. Labda nirudi hapa. Unajua ni vingi sana tumeona. Ilifika hatua mpaka tukapigwa vita hapa Bongo Movie wana, hata mtu ukimkuta anapanga hata awe na hasira kama jenguo lazima, lakini hamkati mtu. Sasa ni vitu ambavyo tumevizingatia sana. Kwamba tukitazama sinema za wenzetu tunaona mtu akishika panga unaanza kukunja macho. Lakini Tanzania hapa ilizoeleka kisha ikabatizwa ikaonekana Bongo Movie wana. Bongo Movie jini anakufa anazikwa na sanda alafu anafufuka na fulana na Manchester. Sasa hivi vitu vyote tumevizingatia katika shilingi. Tunataka tukafundishe sasa. Tumefundisha sana huku tukashindwa. Tumeletwa huku katika mchakato. Kwa hiyo niwapongeze Azam, hongereni sana. Na tuwaahidi pia mabalozi wa Azam kwamba mwamuzi dakika 90. Mwamuzi dakika 90. Kwa hiyo niwaambie wa Tanzania, niwaambie wa Afrika, tupo katika ushindani mkubwa, lakini kwetu sisi ni mdogo tu. Tunajua tunaenda kupiga wapi, wanavimba wapi, tunatibia wapi, tunamaliza. Watu wakae makini katika kuangalia shilingi. Shilingi ndiyo habari ya mjini. Kwa hiyo mimi nimetumwa kuwakilisha haya kwa sababu nimeshangaa sana. Lazima tujiulize kwanza katika shilingi. Hivi aliyetengeneza shilingi alitakiwa halipwe nini? Hiko ndio kitu cha kwanza ilitakiwa tujiulize. Unajua kuna kitu tata. Labda sijui nitaona wenzangu nao watuambie msingi wa kile walichokifanya kilikuwa kinamaanisha nini, tusije tukaona kwenye video. Unajua kwenye video tumezoea. Tunaona mtu katika video chini kutoka katika gorofa afu yuko vile vile kwenye video. Live uone. Sasa kwa sababu tunazingatia nchi yetu na sisi tupo kwa sababu yani wawakilishi wa Tanzania. Tunaamua kuchapa kazi. Mimi niseme tu, nisiwe msemaji sana kwa sababu nimesema mdomo koma, kazi inaongea.